Vita inayoendelea kati ya Gaza pamoja na Israel ni vita ambayo moto wake sio wa kitoto, kwa sababu walichokuwa wamekitegemea sasa hivi bado tofauti. Yaani kila taifa ilichokuwa imetegemea kwamba tunamaliza haraka tu vita mapema, lakini imekuwa tofauti. Sasa hivi ninachokwambia ni kwamba Israeli moja kwa moja imeanza kuomba msaada kutoka Misri. Yaani unaambiwa hivi Misri yataka yani Misri imekataa kabisa pendekezo la Israel la uangalizi wa eneo lisilo na silaha. Ikumbuke kwamba Gaza imezungukwa kwa upande wa huku chini imezungukwa na nchi mbili ambayo ni Israeli pamoja na Misri. Lakini upande mwingine imepakana na bahari ya Mediterania. Kwa hiyo sasa kinachoendelea hapo ni kwamba Muisraeli ameanza kuomba msaada kwamba bwana, hilo eneo naomba mlidhibiti nyinyi, na maana pointi yao kubwa ni kwamba kisiingie kitu wala kisitoke kitu. Sasa kwa sababu hawa watu wa Israeli wana wasiwasi kwamba pengine sasa kupitia ule upande wa Misri basi kuna vifaa ambavyo vinaingia kupitia huo upenyo kwamba Misri inapokea vitu kutoka mataifa mengine alafu inamkabidhi au inaikabidhi Gaza. Wazee wa Gaza wanapokea vitu kupitia huo ukanda. Kwa hiyo sasa Misri wakaona sasa tufanyeje? Wayahudi wakawaza wakaona kwamba hapa dawa ni ndogo, dawa yao ndogo ni kwamba lazima tudhibiti upande kwa kuwaomba hawa watu. Yaani nyinyi mpo upande mwingine alafu mnaanza kuomba msaada kwamba hili eneo lidhibitiwe, kitu ambacho ni uhuni uliokithiri na ni uhuni wa kiwango cha rami. Yaani hawa jamaa wameanza kuhaha mapema sana. Nikwambie tu kwamba Misri imekataa pendekezo hilo la Israeli kutaka kuwa mwangalizi mkuu wa eneo lisilo na silaha kati ya mpaka wa Misri na Gaza. Hebu nifikiria, yani kuomba msaada upande, yani upande ambao mpakani mpaka wa Misri pamoja na Gaza. Sio Misri na Israeli, ni Misri na Gaza. Yaani wajamaa wanahaha, wanahenya, lakini kuna watu ambao wamekazana mafuvu yao wa kusema kwamba hili taifa teule aliwezi kuuawa, aliwezi kuondolewa kwenye ramani ya dunia kwa sababu hawa watu ni watu wa Mungu, Mungu amewateua. Ndugu yangu, naweza nikasema kwamba hili taifa kama ni taifa teule kwanza, basi wangemkubali Yesu ambaye ni kama wangemkubali Yesu ambaye alikuja kama ni Mungu amewaruhusu, basi Yesu angempokea na wangemkubali kama mwana wa Mungu wao. Lakini wao kwanza wamemkataa Masaya huyo Yesu, lakini pia walimuua wao wenyewe hawa Israeli, walimuua huyo Yesu. Kwa hiyo wani wanamkataa Mungu. Kwa hiyo alafu kitu kingine ni kwamba hawa watu ambao wanasema kwamba ni watu ambao wale wenye taifa teule la Mungu, ni kwamba wanasherehekea sherehe za ushoga duniani na maadhimisho mengi yanafanyikiaga pale katika ukanda huo au katika nchi ya Israeli. Sasa najiuliza hawa watu wateule wa Mungu au taifa teule la Mungu wananichanganya sana. Siwezi kujua sana au kukataa sana kwamba sio taifa teule la Mungu, mimi sielewi vizuri, ila haya maswali yangu ni kwamba kama ni taifa teule la Mungu hawa jamaa, kwa nini maadhimisho ya mashoga, yani mapenzi ya jinsia moja, yanafanyika katika ile hiyo nchi yao kwa mara nyingi sana, na wanasherehekea kama vile yani hawaelewi kinachoendelea duniani kwamba Mungu hataki mapenzi ya jinsia moja kwa sababu hayana faida yoyote. Kwa hiyo sasa hiki kitendo kinachoendelea ni kwamba wanaomba msaada katika nchi ya Misri ili wazuie, walinde wao upande wa Gaza, sehemu ambayo haiwahusu. Hii yote nasema, naweza nikasema kwamba ni moja ya mhaho ambao wanaupata hawa jamaa kwa sababu hawana namna wanaweza wakaelezea. Nikukumbushe tu kwamba katika hii vita ambayo imeendelea, imedumu tokea Oktoba 7 mpaka sasa hivi ina miezi mitatu na tupo tayari mwezi ambao ni mwezi wa 4 na siku kadhaa hivi. Yani huu mwezi una siku kadhaa ambao tayari miezi mitatu imeshakatika. Tupo kwenye mwezi wa 4. Sasa hii vita tokea imeanza mpaka sasa hivi vifo vilivyoripotiwa ni zaidi ya 25,000 katika pande zote mbili. Nasema ni zaidi, sio kwamba ndo hiyo hiyo idadi, inaweza ikawa 30, 40,000, 50,000. Kwa hiyo hii vita imedumu kwa muda mrefu sana. Mtazamaji, kuna watu wanahoji maswali ambayo ukimsikiliza kwa unaona kabisa maswali huyu jamaa kashachoka. Wanakuambia kwamba mbona mnasema kwamba Israel imeondoa majeshi yake katika nchi Katika ukanda wa Gaza, alafu na vifaa vya kivita vimeshaondolewa katika ukanda wa Gaza, lakini vita inaendelea. Kuondoa vifaa au wanajeshi katika ukanda wa Gaza haimaanishi kwamba basi vita imeisha au wameshamaliza vita, hawaendelei tena kupigana. Wanapigana kila mmoja akitokea kwake, yani ni mwendo wa kurushiana makombola, kila mtu akiwa upande wake. Gaza iko kwao na Israel iko upande wao, wanaendelea kurushiana makombola kama kawaida. Vita bado haijaisha, na ila tunakoelekea ni kwamba hii vita Israel imeshaanza kukata tamaa, kwa sababu kila pande zote ambazo wamezingirwa wao, ukiachana na upande wa Misri, basi tu ndo huo ukanda ambao kidogo anaonekana anaomba, anaonekana kama vile yani ndo kuko wazi, lakini upande mwingine wote kuanzia ku Yemen ameshakamatwa na zuiliwa kufanya chochote. Ukienda Irani ndo kabisa ambapo Irani ina basement ya kundi lake lile Hezbollah ambalo liko limetawala au lipo katika nchi nane, zaidi ya nchi nane, kuna kwa sababu kote huko imeshashikilia. Lakini pia upande wa Lebanon wapo hawa jamaa wameshambana huyu mtu, upande wa Syria, Iraq, kote huku wameshambana huyu jamaa, hawezi kufurukuta, bila kusahau eneo lile la Lebanon. Kwa mtazamaji, Israel inaomba po bila kusema bwana sisi tunaomba po au tunaomba po au vita iishe. Wanaomba po kwa lugha zile ambazo ni ngumu kuzielewa, lakini wazee wa kudadavua vitu wanaelewa kabisa kwamba hapa Israel inaomba msaada, tena inatamani hii vita iishe, kwa sababu alichokuwa amekitegemea sicho ambacho kinachotokea mpaka sasa hivi. Vita bado ni ngumu kwa Myahudi. Myahudi anachapika vya kutosha, na idadi ambayo inaonekana kwa Myahudi kupigwa, hizi media za propaganda haziwezi kuzungumzia ukweli halisi. Yaani ukiangalia taarifa za habari za BBC, ukiangalia zile za Voice of America, hawawezi kukuambia ukweli halisi, kwa sababu hawa watu wapo kwa ajili ya kutengeneza propaganda ambazo ionekane kama vile Palestina anaendelea kuchapika, wakati ukweli kabisa ni kwamba Myahudi yupo kwenye moto, yani amekalia makaa ya mawe tena yanayowaka moto mkali. Sasa sijajua huo moto kuzimika kwake koje, kwa sababu moto kuzimika huo ni ngumu mno, na ndio maana mpaka sasa hivi anaomba po, anatamani Misri iweze kumsaidia kulinda hilo eneo. Sasa kulinda nini? Sijajua kwamba huko ulinzi wao na uomba huko nini. Mimi nachokiamini kwamba huo ulinzi na uomba huko ni kwamba hakuna basi vitu vyovyote vitakavyoweza kuingia katika ukanda wa Gaza kupitia hilo eneo la Misri, yani kupitia mpaka wa Misri ambao wao hawana vita na Misri hata kidogo. Kwa hiyo hawajaweka ulinzi wowote ule kwamba kuna silaha za kivita ziko upande huo. Hawana time na Misri, ila wao wana time na eneo lao ambalo ni Myahudi ambalo amelikalia, na ndio maana Myahudi ameweka huko upande huo, upande hizo zote ameimarisha ulinzi wake, lakini bado anaendelea kuchapika kama kawaida, kwa sababu alihisi kwamba huo ushindi ni wa mapema tu, kwa hiyo atamaliza haraka sana hiyo vita yake. Kumbe ni tofauti kabisa, na mpaka sasa hivi anaendelea kuchezea kiminyo ambacho kinamtesa. Kwa hiyo ndo hicho kinachoendelea katika huo ukanda wa Gaza pamoja na Misri. Mtazamaji, kama una chochote tuambie kwenye comment hapo, mawazo yako nini na maoni yako ni nini juu ya vita ambayo inaendelea. Asante, bye bye.